Niye bachakuwe khuba chairman wa Ford Kenya. Omanyile
Wandari mmanyile sana wandase. Amwene oyo niye baele bubwami bwabele bwa Wamalwa Kijana. Sayi sino bandu Baluya syamanga sya Ford Kenya barere khuniye chimoni. Nekha khubola khuli khuwambana alala nende Mheshimiwa Mwai Kibaki ne papa wefwe wesibala bubwami khulanyola wandase bolela bandu Ibungoma bakha give up tawe akhuche ebweni.
ai oli niye khwebasya khwapara khwakwangwashana, niye khwakwengila khwebasya khwakwangwashana, niye khwatimaka khwayima Masinde wamakinia khuli Kutalangi. Masinde naye watima oliwolesya omolo lyakamaya. Mulufu bandu balila balera litungu libukusu lyakachula. Oli ne lyakachula babukula omuwengele muliwe Kutalangi. Omuwengele watima wachengelekha wakobola. Mala wombakha khanyenya balangana mbo yicha khwiyikame. Becha beyikama efula yapa ya mabale oli yaesa. Ali niye bakwengila batimaka khusera batimaka. Oli bola khusera bakobola khwekhalasa. Oli khwasibilisha omuwengele watima khwasibilisha. Oli wacha khukenda ta nemakobola khwalilaka. Ali niye khwalila sana nekhukobola basoleli balilapo. Ali niye khwekhala asi khwebasya lundi khwapara. Khuli khubukule Kombo bwana Sipondi abe bwenino. Mwana we balinda batikitye kulu amekhala banandika. Aliwekho kwebweni rangile bweni kwachembilo. Kombo mwana we balunda kobosya nalulingo yabaye baluya. Ali khukuta babandu yaba nalulingo samanyile. Ali khukaya kamaya nalulingo eyaba kamanya. Nalulingo akobole Kombo kobosya namanyile. Oli niye khwaparire mukhalomana khwakwengila. Khabili musima nemubenga sikele nende ngila nalomile. Enjukhi yamukhilile enjukhi wapandala sokenda wachata. Enjukhi yamukhilile enjukhi wapandala sokenda wachata. Simiyu akuremo. Alala wamalwa buno yakhabane kafwa baye. Ngali wamalwa yuno yakhabane kafwa baye. Babayengele yuno yakhabane kafwa baye. Babayengele yuno yakhabane kafwa baye. Masinde yuno yakhabane kafwa baye. Ngali Masinde yuno yakhabane kafwa baye. Asikari Kombo yuno angira ebweni baye. Asikari Kombo yuno angira ebweni yo. Emukhisa yuno elili mungo baye. Emukhisa yuno elili mungo baye. Nowekeza yuno ojasenda kwanza liyo. Nowekeza yuno ojasenda kwanza. Muwebuye muno talangiye kamani limo. Wamunyinyi yuno mukandu muno. Wakali yuno mundu webumula yuno.
Mashabiki wa Kitui tafadhali ondokeni uwanjani.
Wakali yuno mundu webumula yuno.
Mashabiki wa Kitui tafadhali ondokeni uwanjani.
Mutoni kulundu yuno mundu welukosi baye.
Mabao sasa ni 2-1.
Bayi wanjala yuno mundu welukosi yuno. Endime khumunyasi yuno mundu welukosi yuno. Mundu we munyasi yuno mundu welukosi yuno. Endiwe munyasha yuno mundu welukosi yuno. Kutalangi ya abene abandu bama khwikhala mala bapara sana. Babola bali bali kakhaba Masinde Muliro kaba mwanjilisi. Mala ekombe yamubukule neyebele yebechanga Elija wanameme kabolelanga bandu ali muluma kimyoyo. Ali nalulingo yenywe Amani sana nalundi muli nende ekhabi. Neyakhaba Elisha nakakhulakilisha, lakini chikhabi chingana chola abundu chabele chinume sana. Balabechanga basime nga nibo Wele kachakwa khuwa viongozi, nibo balafwichanga nabachekombe.
Alikuwa anachezea
Ata bakali khwaparire khuli lusimu lwa mukono nalulya bakhupilakho bakhubolele emakombe eriena.
kuna mwingine anaitwa Alex Masinde. Alex Masinde nimemuona leo kumbe anacheza Ulinzi under 20. Lakini nimekuwa hapa nikamuona, mimi sikuwa namjua, ako Ulinzi under 20. Lakini tutang'ang'ana na start to make sure kwamba ameenda national team. Kwa maana hiyo ndio talent sisi tunataka. Kuna mwingine anaitwa Emmanuel Mukabi, kuna Douglas Wamalwa. Douglas Wamalwa tumejuana leo, yeye ananijua na mimi simjui. Lakini after kumidentify ndiye ananiambia mimi nakujua. Douglas anacheza Police FC. Lakini tutashirikiana na mheshimiwa to make sure tumemtoa Police FC aende club nyingine. Hao ni Kitui. Kuna Malaa. Malaa kuna kijana mdogo sana. Huyo mimi mwenyewe nitachukua kama Nakumatt. Anaitwa Oscar Manyonge. Oscar Manyonge ni kijana ako form 2, form 3, form 4. Tumesikizana na yeye, nimechukua namba yake, huyu mimi nitachukua. Kuna mwingine anaitwa Geoffrey Wamalwa. Geoffrey Wamalwa alikuwa kijana wangu wa kwanza wakati niingia kwa uwanja nika identify. Lakini aliumia akatoka nje. Wakati alitoka nje nikaenda kwake nikamuuliza unacheza wapi? Kumbe hana club. Kuna club anacheza kwa mtaa. Lakini tutashirikiana na mheshimiwa hii Friday tunamtuma mahali. Na kama hataenda tushike mheshimiwa tumwambie kwamba ulituambia mtoto anaenda na hajaenda. Si ndio? Hii Friday kuna vijana wanne tunawatuma Kisumu, wanacheza kwa trials za Police FC. Nini? Palos FC. Hii Friday. Na kama hataenda wenye wako hapo karibu, tafadhali mshike huyu jamaa matai. Apart from hao, wakitoka Kisumu tumeongea na huyu kijana mwenye ako Ulinzi na mwingine mwenye ako polisi, tutakutana sisi wa Nairobi. Kuna mwingine anaitwa Brian Odhiambo. Brian Odhiambo ako MKU Nairobi, tutakutana nao, tutaenda kwa ofisi ya mheshimiwa to make sure tumewatafutia vilabu zenye zinatakana. Hiyo ndio kitu tunataka kama nyinyi youth talents, at least tupate mahali tusonge. Kwa leo wacheni tupatiane presents kwa zenye ziko. Mheshimiwa, tumeshukuru sana, tunakusalute kwa kukuja kwako, na tunaomba Waluya, Waluya bakora, Waluya bakora, malokwa Waluya bakora. Mheshimiwa, tafadhali unganisha watu wote. Asanteni.
Hapa tena bahasha hakuna. Wasema Oparanya ameenda na bahasha. Wapi captain?
Yes.
Bahasha wapi?
Bahasha ya Bukunja Ngabo ni bahasha ya thamani ya shilingi 5,000 vile vile na uniform, pamoja na uniform.
Hiyo ndio number 1.
Number 2 ladies category.
Number 2 ladies category wako wapi?
Ndiyo huyu hapa.
Oh, huyu. Basi, asante, hii ni 5,000. 5,000. Kikombe. Kwa wapi? Nilikuwa nataka ya hii ni 5,000 na mimi nitakuongezea 5,000 pia. Sitaki uende huko useme Oparanya kupeana 5,000 vile inatakikana ndio hiyo.
Sawa, asante sana, makofi kwa gavana tafadhali. Winners Misikhu FC.
Winners Misikhu.
Winners Misikhu FC tafadhali.
Haya, Misikhu FC.
Wakina dada tafadhali, where's the captain?
Wakina dada, where is the captain?
Yes.
Mama, mama, kuja hapa. Haya.
Kombe ya winners
Hiyo ni uniform kwanza.
uniform kwanza, alafu kikombe.
Uniform ndio hiyo. Kikombe ndio hiyo.
Asante sana.
Na chapa
Chapa yao ndio hii hapa.
Chapa
Shilingi 10,000.
wazi wazi, hii si price, hii ni zawadi, ndio.
Tunahakikisha iko sawa, si ndio hivyo?
Haya, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Shilingi 10,000.
Oparanya anaongeza 10,000. Haya, hiyo ya Oparanya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
TM Ngwelo FC, TM Ngwelo FC tafadhali, na Captain Ngwelo FC.
Gwelesi
Hawa ndio walikuwa nambari 4.
nambari 4.
Wanapata uniform.
Nambari 4 wanapata uniform.
Yes. Alafu vile vile kuna bahasha yao.
Bahasha yao elfu ngapi?
2500.
2500. Walikuwa namba 4.
Walikuwa namba 4.
Haya, 2000 ndio hiyo 500. Yo Oparanya pia 2500. 2000 akupe cheki, ako na cheki hapa pia.
Number 3, second runners up, Mahanga FC, team manager Mahanga FC.
Mahanga FC
Tafadhali kuna uniform.
tuna uniform Mahanga FC.
Please, kikombe cha number 3.
Kikombe cha namba 3.
Kuna kikombe cha number 3.
Kikombe cha namba 3, congratulations. Na pesa taslimu FC Malaha.
Malaha.
Malaha iko huko kwa hiyo. Congratulations. Haya,
Malaha wanapata shilingi 10,000. Wanapata shilingi 10,000.
Haya.
Tayari tumewapatia uniform.
Kwa Ken Walubengo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
10. Kituri hapa Mheshimiwa Gavana.
Uniform tayari wanayo. Kikombe ndio hiyo. Haya, ndio hiyo. Congratulations.
Makofi kwa Kituri FC tafadhali. Makofi kwa Kituri FC.
Pesa taslimu kutoka kwa BK Walubengo, Kelly Walubengo 15,000.
Shilingi 15,000.
Kutoka kwa Oparanya pia 15,000. Ndio. Haya, yule 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 na 1, 2 na 3 na 4 na 5. 15,000.
Enda kwa ufupi, ningependa kuwaita viongozi wa chama katika ngazi ya jimbo wasimame na watazungumza, ni kuwatambua waketi ili tuendelee mbele. Itakuwa sawa. Na mimi leo nimepata changamoto. Mmeona vile serikali inaweza kuwa organized. Serikali ya kaunti ya Kakamega ni yale ya watu wa kumeza mate, lakini nikiona mpangilio wao wanashinda sisi wa kula nyama. Kwa hivyo Mheshimiwa Kang'ati, utakapochukua utaenda umuulize Mheshimiwa Oparanya jinsi ya kuorganize government. I'm really impressed. So wenzangu wa Bungoma County tafadhali. Wenzangu wa Bungoma County, you just come. Or you can stand wherever you are and you are recognized. Njoo tu mbele kidogo kwa haraka. Njoo mbele kwa waziri, njoo. Njoo mbele, itakuwa kwa haraka. Chap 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 chap. Nitawaomba tafadhali mtaje taja jina ili tuendelee mbele. Waziri, wewe ndio mwenyekiti wa hili tawi la Webuye West. You just introduce yourself. Hawa ni wakubwa, ni wa county, wewe ni wa branch. Say something.
Mheshimiwa Governor, Mheshimiwa Kelly, Mheshimiwa Governor Oparanya, Mheshimiwa Governor Kang'ati na wajumbe wote wetu wa MCA wa Bungoma County, Na wasalimu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ni mwenyekiti wa hii branch na nawakaribisha. Hii shule nilisoma hapa kabla sijaenda Bungoma High School. Kwa hivyo mimi nawakaribisha mjione mko nyumbani, na Mheshimiwa Oparanya anaenda ambia baba ya kwamba tumeweka Kelly na tutafanya miujiza yote ki ODM na mipango yote mliyopata lazima ODM ipate mjumbe kupitia kwa Mheshimiwa Kelly Walubengo. Kwa hayo machache nasema Mwenyezi Mungu atubariki tufike tarehe ile ya uchaguzi. Assalamu alaikum.
Kwanza, majina naitwa Anthony Wamalwa. Mimi ni kiongozi wa vijana katika kaunti ya Bungoma, lakini nina jambo moja tu, kwa maana vijana wa Bungoma wameniambia nikuje nishukuru watu wa Webuye kwamba nyinyi mumesema hamtadanganywa na watu wa Jubilee, kwamba wamefungulia Pan Paper ili hali Pan Paper na mtu binafsi. Maana mli Jubilee tawe sakanika ndio. Asante sana.
Jambo moja nitasema ni kura. Tafadhali, eneo yetu ya Western ya kitambo, kura zetu ni chache sana. IEBC inaanza voter registration in the next 2 weeks. Please, tafadhali shikeni kura. Majina yangu ni Owen Oruko, Vice Chairman ODM Bungoma County.
ODM. ODM. Mimi naitwa Maxwell Kimwanga, natoka Bumula. Watu wa Bumula tuliamua ni ODM mbele pamoja. Asanteni.
ODM. Abandolele bano sijui wako kwa chama gani. ODM. Nataka Kelly uangalie wale watu wako. ODM. Asanteni watu wa Webuye. Mimi naitwa Sophie Marumbu, ni mwenyekiti wa kina mama katika kaunti ya Bungoma.
Wanachama wa ODM hamjambo. Mimi naitwa Husna Hassan, natoka Kimilili constituency. Mimi ni mweka hazina katika Bungoma County.
ODM mbele pamoja. Nataka kushukuru Mheshimiwa Party Leader, Deputy Party Leader Mheshimiwa Oparanya na wageni waalikwa. Jina langu naitwa Rebecca Namhosi Khaemba. Mimi ni kiongozi wa walemavu kwa chama chetu cha ODM. Nasimamia walemavu katika Bungoma County kama Disability League. Niko na jambo moja kwa sababu Mheshimiwa, I was a candidate 2013 in ODM and I'm still a candidate in ODM, na najua hiki kiti ni changu kwa sababu mwenye amekaa kwa hiki kiti nilimshindia kura chache tu. Sasa nashukuru wenzangu walionipigia kura, Rebecca na Mhosi Khaemba baada ya kwa jukwaa. Mheshimiwa Honorable Deputy Party Leader, you have a strong woman in the party. Kando na ulemavu, is a strong candidate. Na mimi na support viongozi wote wa chama, na support Raila Amolo Odinga, na support Mheshimiwa Kelly, na support Makofuli aka Mheshimiwa Khang'ati. Na wasupport wote kwa sababu ni watu wangu. Wamenilea, mimi ni mtoto mdogo, mimi naitwa Kabebi kwa chama cha ODM. Asanteni. Tutakutana kwa uwanja tukifikiria. Asante.
Bwana K, I want to say thank you for the day. Nataka kusema asante sana kwa Ken kuorganize. Nimesimama kura mara pili, lakini sijawahi organize mpira. Si ananishinda. Namshukuru sana Bwana Ken, vile watu wamefurahi hapa, wale ambayo waliwin, sijui kama utawin. Ukiwin, furahi kama hawa. Atawin. Asante. Kusimama kura sijawahi ongea, nimeanguka mara pili. Asante sana.
ODM! ODM! Hebu nahitaji masikio yenu. Amesema Anguka mara mbili, si ndivyo? Hata nasikia huku iko chungu, si ndivyo? ODM. Nimeambia baba aende juu. ODM. ODM. Tukisema Kelly wapi, nasema Kelly bunge, si ndio? Kelly wapi? Kelly wapi? Nimeona kusema kweli mko na mimi na nimewashukuru sana vijana kwa kujiunga na mimi ili tutoe michezo wa kushtua na kutetemesha Webuye West, si ndio? Ningependa kumshukuru Mheshimiwa Deputy Party Leader Bwana Oparanya, our aspiring next waiting governor, our organizing committee Bwana Balala na officials wengine wengi ambao wako. Nimewashukuru kuchukua hii very special day kukuja kujumuika na sisi. Hii mpira nilianzisha hii mpira wakati Disemba tulikuwa tunaenda likizo ya Disemba, na wakaenda kwa TV parents walikuwa wanalalamika, watoto wetu wanafunga shule watafanya nini? Likizo ni mrefu, watafanya nini? Wakaenda kwa ma TV, redio, wakitoa tu maoni, lakini hakuna mwenye alitoa suluhisho. Kelly Barasa Walubengo akaamua Disemba hii vijana wapige mpira ili wajiondoe kwa mambo mengine mengi, na si ndio hivyo imekuwa? Si ndio hivyo imekuwa? Michezo kama 62 vijana na wasichana wamecheza. Ona leo tumefika mwishowe na yamekuwa mazuri.
Ya pili, nimekuja hapa kama mmoja wa viongozi kutoka Western, ile Western Region au Magharibi. Na nikiwa hapa kama mmoja wa viongozi wenu, nikiwa Mluhya, mimi ni Mluhya kamili, wacha nimwambie. Na Kakamega County ndio kaunti kubwa kabisa mashinani Kenya mzima. Huko Kakamega tuna watu milioni 2. Hapa Bungoma mna watu 1,400,000. Huko niko na wajumbe 12. Hapa mna wajumbe 9. Nina elected MCA 60, hapa mna 45. So hivyo Kakamega ni kubwa kabisa. Ni Kakamega ina makabila zote zaidi hii 42. Aswa sisi Waluhya nyumba yetu 18, ukienda huko wote wako Kakamega. Bukusu aswa, mkienda Lugari, Likuyani mko huko kwa wingi, Maragoli wako huko kwa wingi. Kwa hivyo Kakamega ndio mama yao au hizi kaunti zote katika region hii. So nikisema nasema kama baba yenu, ndio hiyo kweli wa mama. Nasikia Oparanya akisema anasema kama baba, kwa sababu yeye ndiye anaongoza watu wengi kabisa wa Kakamega County. Mimi nikiwa kama Mluhya, unajua mimi nimekuwa kwa bunge miaka 10. Mimi saa hii experience ya kutosha, nimetembea nchi hii yote, na haswa nilikuwa waziri wa mipango. Zile mipango ambazo zinaendelea katika nchi hii, mimi ndio nilipanga kupitia Vision 2030. Nasikia hiyo? Kwa hivyo sisi Waluhya mahali tunakosea, tujakuwa pamoja, kwa sababu nyinyi hapa mmepata shida ya pan paper. Mimi nilikuwa waziri, tukiongea hii mambo ya pan paper. Wakati huo Kibaki aliweka nusu bilioni kwa hii factory, ikafanya kazi karibu miezi miwili mitatu, ikarudi pale pale, ilikuwa wiki moja. Saa hii Uhuru amerudi hapa, kipindi cha lala salama, waulize walikuwa wapi saa hii, kwa sababu wanajua kura iko karibu miezi 6.
Wanasema hii factory itaanza kazi, na miti zenyewe ziko wapi? Miti zenyewe ziko wapi? Miti gani zilikuwa zinangojea hiyo miaka 7? Wenzangu, abantu banje, muangalie mbele, kwa sababu ile ambayo inauma mimi Kakamega ndio inauma nyinyi hapa Bungoma. Hiyo ndio ukweli wa mambo. Sisi watu wa huku tumetengwa na serikali ya Jubilee. Project wanaanza saa hii, unasikia barabara wamezundua. Wakienda huko kwao wanafungua ile barabara tayari wameweka lami, lakini huko kwetu wanaleta trakta mbili na barabara imezinduliwa.
Wase Nicola.
Ya.
Askari Kombo niye bachakuwe khubamba chairman wa Ford Kenya. Omanyile.
Wandari mumanyile sana wandase. Amwene oyo niye baile bubwami bwabele bwawomalwa kichana. Sayi sino bandu baluya syamanga sya Ford Kenya